Donald Trump, rais wa Marekani, ameusifu mkutano wa jana kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin, na amemsifu Putin akisema kwamba wamefanya mkutano muhimu sana na kwa ajili ya maendeleo ya ulimwengu. Licha kwamba mkutano huo haukuleta matunda ya moja kwa moja ya kumaliza vita huko nchini Ukraine, lakini rais huyo wa Marekani anaamini kwamba kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wakakubaliana baadhi ya mambo ni njia ya kuelekea katika kumaliza vita huko nchini Ukraine. Ndoto ya Donald Trump inaenda kutimia ni baada ya mazungumzo hayo ambayo yamefanyika siku ya jana Ijumaa, ambayo yalimkutanisha yeye na Vladimir Putin. Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kuwa mkutano wake wa kilele huko Alaska na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin ni kama mkutano wa joto na kupendekeza kwamba mzozo wa Ukraine sasa unakaribia kutatuliwa. Katika mahojiano na Fox News, kiongozi huyo wa Marekani alisifu mazungumzo ya saa 3 na Putin mjini Anchorage, mjini Alaska siku ya Ijumaa, akibainisha kuwa yamepiga hatua katika mazungumzo ambayo yalilenga zaidi kumaliza uhasama kati ya Urusi na Ukraine. Kwa kweli nadhani tunakubaliana juu ya mengi. Ninaweza kukuambia mkutano ulikuwa wa joto, ulikuwa mzuri sana na tunaelekea katika mambo mema, Trump alisema akimwita Putin mtu hodari. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump amesema mkutano wake na Putin anaupa alama 10 kwa 10 kwa maana umefanikiwa kwa 100% na kwamba mwelekeo sasa ni katika kumaliza vita huko nchini Ukraine na ndoto zake zinaelekea kukamilika. Kulingana na Trump, pande hizo ziko karibu sana na mwisho wa mzozo huo, ingawa aliongeza kuwa Ukraine inapaswa kukubaliana na makubaliano yoyote ya amani. Hangeweza kutoa maelezo yoyote ya majadiliano, akisema tu kwamba kuna kitu kimoja ama viwili muhimu sana, lakini nadhani vinaweza kufikiwa. Rais wa Marekani pia alibainisha kuwa siku zote amekuwa na uhusiano mkubwa na Rais Putin na anasema tungefanya mambo makubwa pamoja, huku akisifu Urusi kama ardhi iliyojaa maliasili. Putin vile vile alielezea mazungumzo na Trump kama ya kujenga na ya manufaa, akisema Moscow ilikuwa na nia ya dhati ya kukomesha uhasama. Pia alipendekeza kwamba viongozi hao wawili wanaweza kufanya mkutano wao ujao huko Moscow, na Trump akijibu kwamba anaweza kuona hilo likitokea, licha ya kwamba anasema anahisi kutakuwa na ukinzani mkubwa kutoka kwa viongozi ndani ya taifa hilo, lakini pia akidhani kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa hata watu wa magharibi wakati ya dosari katika mkutano huo ujao ambao utafanyika huko Moscow. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.